بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rajab mwaka 1446، katika darsa ya kitabu al-Usul as-Sitta الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Katika kikao kilichopita tulisoma utangulizi wa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala, na leo moja kwa moja tutaingia katika kuanza kuisoma risala al-usul as-sitta. Qala bismillahir rahmanir rahim. Qala Sheikh al-Islam al-Imam al-Awwab محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى وقدس روحه في الجنة. بسم الله الرحمن الرحيم. من أعجب العجاب وأكبر الآيات الدالة على قدرة الملك الغلاب ستة أصول بينها الله تعالى بيانا واضحا للعوام فوق ما يظن الظانون. ثم بعد هذا غلط فيه كثير من أذكياء العالم وعقلاء بني آدم إلا أقل القليل. Haya maneno aliyozungumza al-Imam al-Mujaddid rahimahullah tutaeleza tukiwa tusoma sharh ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah. قال بدأ الإمام رحمه الله هذه الرسالة بذكر عظم شأن هذه الأصول الستة، وأنها قد بينت في كتاب الله عز وجل وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم بيانا وافيا. الإمام المجدد رحمه الله ameanza na hii risala kwa kutaja umuhimu wake, misingi hii sita na umuhimu wake, na kuwa misingi hii sita tutakayoizungumzia hapa imebainishwa na kuwekwa wazi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubainifu unaotosheleza kabisa. وقد ذكر رحمه الله أنها أصول ستة. Na Imam al-Mujaddid rahimahullah akataja kuwa ni misingi sita. وذكره رحمه الله تعالى عددها من الإعانة لطالب العلم على ضبطها. الإمام المجدد alipotaja idadi yake, makusudio ni kumsaidia mwanafunzi katika kudhibiti misingi hii sita. Sababu kwa mfano lau kama angelitaja tu bila ya kusema iko sita, haitakuwa sawa na kusema ni sita. Yule mwanafunzi akiitaja, akiulizwa hiyo sita ni ipi, atasema 1, 2, 3 mpaka 6. Lakini akiitaja hivi moja kwa moja aweza kutaja 5 bila kujua kuwa amesahau mmoja. Kwa hiyo akataja kwa idadi ili iwe ni iana kwa mwanafunzi kudhibiti Hii misingi sita. Falau annahu dhakaraha nathran duna isharatin ila adadin yajma'uha, lau kama al-Imam al-Mujaddid angetaja tu maneno nathr, maneno tu ya kufuatana bila ya kutaja idadi inayokusanya misingi hii, ربما ضعف ضبط طالب العلم لها, huenda ikadhoofika ضبط ya talib العلم, kule kudhibiti yule mwanafunzi misingi hii sita. Lakini idha urifa annaha sita au idha arafa annaha sita istajma'a dhihnahu lidhabtiha, akijua kuwa misingi ni sita, kwa hivyo akusanya fikra yake na akili yake katika kuidhibiti. Wa hadha min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam fi sunnatihi. Na ukitizama makini utakuta kuwa uslubu huu alikuwa akiutumia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uslubu kama huu aliutumia katika hadithi nyingi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman. Mfano mambo matatu mja akiwa nayo atapata utamu wa iman, kisha ayataje. Waqala sallallahu alayhi wasallam idhmanu li sittan min anfusikum adhman lakumul janna, nipeni dhamana ya kuchunga vitu sita na mimi nitawapa dhamana ya kuingia peponi. Akataja vile vitu sita. Waqala alayhi salatu wasalam ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Kisha akayataja saba. Pamoja na kuwa madhambi yenye kuangamiza ni mingi, ni zaidi ya saba, lakini hapa ili udhibiti mwanzo haya saba ambao ni makubwa zaidi. Kwa hiyo huu ni uslubu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutumia katika sunna yake. Wa mithlu hadha anhu sallallahu alaihi wasallam kathir, na mfano wa uslubu kama huu na hadithi zilizokuja kutaja idadi kama hivi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi. فلا يذكر الأمور المعدودة نثرا وإنما يذكر في أولها عددا يحويها. Mtume sallam alikuwa hataji mambo hivi hivi yanayohesabika kwa maneno ya kufuatana tu hivi, bali hutaja idadi mwanzo inayokusanya yale mambo, kisha ndio uweze kuyataja. Kay tudhbata almasail almaqsud bayanuha wa taqriruha wa idahuha, ili yadhibitiwe yale masuala ambayo yakusudiwa hapa kubainishwa na kuwekwa wazi. ولهذا قال رحمه الله تعالى ستة أصول، taja misingi sita. وقوله رحمه الله تعالى أصول، الأصل هو ما يبنى عليه غيره. أصل ni msingi unaojengewa vingine juu yake. وهو الأساس لغيره. وهذا تنبيه من المصنف رحمه الله تعالى إلى أن هذه من الأصول الكبار والقواعد الجوامع الكلية، إلا أنه قد ضل فيها أكثر الناس. Kwa hivyo hapa atuwatambihi, atanabahisha المصنف رحمه الله تعالى kuwa haya anayoyataja hapa ni misingi adhimu mikubwa sana. Misingi hii ni katika misingi iliyokusanya mambo adhimu katika dini, lakini pamoja na hayo la ajabu sasa, ndio maana hapa akaanza mwanzo min a'jabil ujab, katika mambo ya ajabu ya kushangaza ni misingi ina dalili katika Quran, katika Sunna, iko wazi kabisa, lakini wamepotea watu wengi sana katika misingi hii, wengi wamepotea. وبدأ الإمام المجدد رحمه الله تعالى هذه الرسالة بالتعجب الشديد. Na الإمام المجدد رحمة الله تعالى عليه alianza risala yake hii Kwa kustaajabu sana, ni jambo la kushangaza. Liyusharikahu talibu alilmi fi at-ta'ajjub wat-ta'ammul fi hadha al-amr, ili mwanafunzi naye ashirikiane na yeye anaposoma hapa katika kustaajabu na kutaamali hili jambo. Faqala min a'jab al-ujab, ay min ashadd al-umuri itharatan lil'ajabi fi al-adhhani, katika mambo ambayo zaidi yashangaza na kustaajabisha akili ya mtu. قوله رحمه الله وأكبر الآيات الدالة على قدرة الملك الغلاب, na katika ishara zinazoonyesha uwezo mkubwa wa mfalme tena mshindi. Al-Malik ay alladhi biyadihi al-mulk, yule ambaye katika mikono yake amiliki kila kitu. Al-mutasarrifu fi hadha al-kawn ataan wa man'an, yule anayepeleka huu ulimwengu, anayesarifu huu ulimwengu kwa kumpa anayemtaka na kumnyima anayemtaka. Al-Malik yeye ndiye mfalme. Khafdan wa raf'an, humshusha anayemtaka na kumnyanyua anayemtaka. Qabdan wa bastan, humfanyia dhiki anayemtaka katika riziki yake na humkunjulia yule anayemtaka. Yu'izzu wa yudhil, Allah subhanahu wa ta'ala humpa izza anayemtaka na kumdhalilisha yule anayemtaka yeye. Kwa fadhila zake humpa izza anayemtaka na kwa hikma yake na uadilifu wake humdhalilisha anayemtaka. Wayakhfidhu wa yarfa'u, na hii ni kama ile khafdhan wa raf'an, yote maana yake moja. Wayu'ti wa yamna', ay ataan wa man'an, sawa sawa tulio. Wayahdi wa yudhil, Allah humuongoza anayemtaka kwa fadhila zake na rehma zake, si kwa ujanja yule mtu. Kule kuongoka ni kwa fadhila ya Allah, na humpoteza anayemtaka kwa hikma yake na uadilifu wake, akawa yule mja ndiye sababu ya kupotea. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Walghallab ay amruhu nafidhun, ni yule ambaye jambo lake litapita, hakuna anaweza kulizuia. La yaghlibuhu mughalib, hawezi kumshinda Allah yule anayejifanya ataka kushindana. Kama qala Allah Ta'ala, wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ni mshindi katika jambo lake, lakini wengi katika watu hawajui. Na hii aya imekuja katika sura Yusuf. Tizama Allah alivyotaka Yusuf awe mfalme wa Misri, amepitisha mambo mangapi kabla ya hapo? Subhanallah, ukizingatia utastaajabu. Yusuf amezaliwa wapi? Akaenda vipi? Mipango ilikwenda vipi ya ndugu zake? Mpaka kwenda kutiwa jela, mpaka kuja kuwa waziri, mpaka kuja kuwa mfalme wa Misri. Subhanallah, Allah akitaka jambo lake hakuna anayeweza kulizuia. Na wewe tizama mfano wa Musa pia alayhi salatu wassalam na Firaun, kuweka kuwa mtawaua watoto wa Bani Israili wa kiume, azaliwe Musa katika ule mwaka wa kuua, kisha awe ndiyo sababu ya kupendua na kuangamia kwa nani? Kwa Firaun. Hivyo hivyo akawa ndiyo sababu ya kuangamia kwa Firaun. Tizama alivyopitisha Allah ndani ya nyumba yake akalelewa Musa. Si huyu ndio ulikuwa uogopea aje? Ha, huyo hapa utamlea wewe, atakulia ndani ya kasri lako, na huyu huyu ndio atakuwa sababu ya wewe kuangamia. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah ni mshindi katika jambo lake, lakini watu wengi sana hawajui. Ay hukmuhu nafidhun la mu'aqqiba lihukmihi wala radda liqada'ihi. Hukmu yake itapita itapita, hakuna anayeweza kuzuia hukumu yake wala kurudisha qadar anayokadiria Allah. Yatasarrafu fi mamlakatihi wa fi makhluqatihi kayfa shaa, yeye ndiye anayetasarraf na kupeleka katika ufalme wake na viumbe vyake vile anavyotaka yeye. Wayudabbiruha jalla jalaluhu kama yurid, Yeye ndiye anayepanga mambo katika huu ulimwengu kama anavyotaka yeye. Mashaa kana wa ma lam yasha lam yakun. Anachokitaka kitakuwa na kile asichokitaka hakiwezi kuwa, hata ukafanya nini. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Yule Allah aliyemkadiria kupotea huwezi wewe kumuongoza, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kuwa ataongoka hakuna anayeweza kumpoteza. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, hamfungulii Allah mja wake rehma, anapomfungulia hakuna anayeweza kuizuia. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi, na akizuia hakuna anayeweza kufikisha. Allah subhanahu wa ta'ala akikufungulia katika rehema zake, hata jirani hawezi kuzuia, hawezi kuzuia. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala akakuzuilia zile kheri zisikufikie na rehema zake zisikufikie, hakuna yoyote anayeweza kufikishia kabisa. Kwa mwenye uwezo wa kutasarraf katika ulimwengu katika kila kitu ni Allah, wa huwa al-azizul hakim. فالذي يتأمل هذه الأصول الستة وواقع الناس معها, yule mwenye kuzingatia misingi hii sita tutakayoitaja na hali ya watu na misingi hii sita, tadulluhu ala kamali qudrati al-malik al-ghallab, itamuonyesha wazi uwezo wa mfalme ambaye hashindwi. Wa anna al-amra biyadihi, na kuwa amri yote katika mikono yake. Liannaha ma'a wuduhiha yadhillu fiha aktharu an-nasi an sawa'i as-sabil wa yanharifuna 'an al-jaddati as-sawiyya. Pamoja na kuwa misingi hii iko wazi sana, iko wazi sana tena, lakini wengi katika watu wapotea kutokamana njia ya sawa na wakapinda kutokamana njia iliyonyooka ya sawa sawa. Fahadha amrun mud'atun lita'ajjubi ashadid, hili jambo la kuitia wewe katika kustaajabu sana. وفي الوقت نفسه فيه دلالة على قدرة الله وكمال تدبيره, na wakati ule ule yaonyesha uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wa mipango anaoipanga katika ulimwengu. Wa annahu subhanahu wa ta'ala ghalibun ala amrihi wa anna hukmahu nafidh, na kuwa Allah ni mshindi katika jambo lake na kuwa hukumu yake lazima itapita. Wa anna al-umura biyadihi jalla jalaluhu, na kuwa mambo yote katika mikono yake Allah jalla jalaluhu. Yahkumu fi khalqihi bima yasha wa yaqdi fihim bima yurid, ahukumu kwa waja wake anachokitaka na kukadiria kile anachokitaka. La muaqiba lihukmihi wala radda liqadaihi tabaraka wa taala, kama tulivyotaja hapo juu. Qawluhu rahimahullah: ستة أصول بينها الله تعالى بيانا واضحا للعوام فوق ما يظن الظانون. هذا تأكيد من المصنف رحمه الله على وضوح وبيان هذه الأصول الستة في كتاب الله تبارك وتعالى وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Hapa الإمام المجدد azidi kutilia mkazo juu ya uwazi wa mambo haya atakayoyataja, hii misingi sita katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala bayyanaha Allah ta'ala bayanan wadihan, ay ja'alaha umuran bayyinatan laysat multabisa. Allah ameyajalia ni mambo yako wazi, hakuna mahali mtu akisoma atakanganywa, haelewi kuendelea nini. Bal dhahira likulli ahad, bali yako wazi kwa kila mtu. Falaysa fiha khafa'un wala yaktanifuha ghumudun wala yulabisuha ta'qidun, hakuna chochote kinachofichikamana hapa katika mambo haya, wala hakuna ghumudh, ukawa kuna ugumu wa kuelewa, hakueleweki kuna nini, kuna mambo yamfichika fichika, la.
Kwa hakuna mafundo mafundo hivi huelewi waelekea wapi. قوله رحمه الله بيانا واضحا للعوام، أي أن وضوح هذه الأصول ليس أمرا مختصا بأهل العلم أو بالراسخين فيه فقط. بمعنى uwazi wa mambo haya, misingi hii sita, si jambo ambalo la wahusu wanawavyuoni au wale wanawavyuoni waliokita mizizi katika ilmu peke yao, la, bal hiya wadihatun hatta lilawam fadlan amman huwa arfa' wa a'lam wa afqahu minhum, fahiya wadihatun lilawam tamaman. Mambo haya sita yako wazi mpaka kwa watu wa kawaida ambao si wasomi. Bimaana hayahitaji mtu aliye na elimu juu kuliko wao ili aelewe. Ni mambo yako wazi kabisa. Yani awam wakiyasoma mambo waelewa vizuri sana. Kuna mambo wajua yako wazi sana. Taban kwa mtu anaelewa lugha ya Kiarabu akisoma ile aya moja kwa moja yuelewa. Na hili wahi kuwatajia mfano aliutaja mzuri wa Sheikh Abdurrazzaq hafidhahu Allah Ta'ala katika mojawapo wa darsa zake. Kaeleza tukio lililotokea baina ya watu wawili awam, walikuwa marafiki. Mmoja alikuwa ni khurafi sufi, na mmoja alikuwa ni mtu yujielewa sunna. Yule khurafi yule akamwalika awam, akamwalika mwenzake nyumbani. Sasa katika yale mazungumzo alizungumza, yule bwana akazungumza maneno ambayo yaonyesha kuna shirki ndani yake. Akamkataza yule mwenzake, akamwambia hili jambo wazungumza ni shirki. Kisha akamwambia inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Akamsomea hii aya ambayo yakataza shirki. Yule bwana akamwambia, wewe huwezi kuelewa, wewe ni mtu wa kawaida tu, waelewa Qur'an wewe. Mashekhe zetu wale wakubwa wafanya mambo yao wasema, na wao isome ya Qur'an, takuwa wewe umeelewa kuliko wao, kwa wewe huwezi kuelewa imani. Yule bwana akanyamaza, akaenda mpaka nyumbani kwa yule bwana. Basi akaja binti yake mdogo hivi, binti mdogo hivi, kusalimia watu wazima. Akamwambia huyu ni nani? Asema huyu binti yangu bwana. Asema sasa akiwa mkubwa aweza kumuoa usio? Ajifanya mzuka. Yule bwana akastaajabu, wewe vipi bwana? Nakwambia binti yangu. Ah, kwani kuna ubaya gani? Anambia wewe kwani ukusoma katika Quran hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum? Asema wewe huwezi kuielewa Quran. Nani anakuambia waweza kuelewa? Wewe unaelewa vipi Quran? Yani ilikuwa wataka kumthibitishia kuwa ukitaka kuelewa waelewa. Wewe ulikuwa hutaki tu kuelewa kule, kumbe wajua dalili za Quran. Kwa mimi sasa nikwambia wewe kuwa wewe ukuelewa, kwa hivyo wafaa kumwoa binti yako. Wewe umeelewa vizuri sana hiyo aya, lakini nilivyokuambia inna Allah la yaghfiru yushraka bih, kwa sababu ataka kufuata matamanio ya nafsi ya kuomba maiti, wajifanya uelewi. Lakini ndivyo ilivyo. Kuna mambo katika Qur'ani yako wazi kabisa. La shangaza bwana umpate mtu subhanallah aambiwa qala Allah wa qala rasulu, pia ajifanya haelewi. Na ndio maana hapa Imam Mujaddid asema jambo la ajabu sana, kwa kuna mambo yako wazi sana, wazi kabisa, lakini pia wakapotea wengi katika watu wengi sana. Hivi kwa mfano, nimepeni mfano tu hapa, atatoa mifano. Hebu liangalieni hili suala la kuomba maiti. Mtu aenda aomba maiti. Hivi wewe usome Quran mwanzo mpaka mwisho, mahala gani katika Quran umeelekezwa kwenda kufanya jambo kama hili? Wapi? Ama utakutana na aya katika Quran mwanzo mpaka mwisho zafanya nini? Zakataza jambo hili. Bali Quran ikazungumza kwa hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya nani? Kufar Quraish. Sasa vipi wewe tena bado baada ya hapo uenda kufanya hili jambo? Haya ndio shangaza. Kuna mambo ya ajabu sana unaweza kuona watu wayafanya ukashangaa. Haya mambo yako wazi katika Quran na Sunna, vipi tena watu wengi wapotea kwa njia hiyo?
قوله رحمه الله فوق ما يظن الظانون، أي وضوحها فوق ما قد يظن، uwazi wake ni zaidi ya vile unavyofikiria, bimaana yako wazi sana. فقد يظنها الإنسان واضحة وضوحا يسيرا، ولكن وضوحها في الحقيقة فوق ما يظنه الظانون بيانا وظهورا وجلاء. Mtu aweza kudhania sema kuwa uwazi wake ni uwazi wa kiasi tu, lakini ukweli wa mambo ni zaidi ya vile unavyofikiria, ni mambo yako wazi kabisa, wazi kabisa, kama atakavyotaja huko mbele. Asema wayadhharu hadha almaana alladhi qalahu ash-shaykh rahimahullah عندما يتأمل المسلم أنواع الأدلة الواردة في الكتاب والسنة في تقرير هذه الأصول، وأنها أقيمت عليها الحجج البينات بأنواع من الأدلة. Yatadhihiri maana ya maneno haya aliyosema Sheikh hapa rahimahullah pale Muislamu anapotaamali aina za dalili zilizokuja katika Quran na Sunna katika kubainisha misingi hii atakayoitaja, na kuwa misingi hii atakayoitaja yamesimamishiwa hujja zilizo wazi katika kitabu cha Allah na Sunna Mtume sallam kwa dalili mbalimbali. فالبيان لهذه الأصول فوق ما قد يظن أو قد يظن من جهتين. Ubainifu wa misingi haya atakayoitaja au misingi hii atakayoitaja ni juu ya vile anavyodhania mja kwa mambo mawili. Min jihati tanawwu al-adilla, mwanzo dalili zilivyokuwa aina nyingi sana katika hili jambo. Wa min jihati kathrati adadiha, na upande wa pili wingi wa idadi wa zile dalili ziko nyingi sana, nyingi tu. Kwani anayeomba maiti kwa mfano asome katika Quran fala tad'u ma'a Allahi ahada wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hasomi wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bi fa innama hisabuhu 'inda rabbi innahu la yuflihul kafirun wa man adallu mimman yad'u min duni Allahi, min duni Allah ni yote asiyekuwa Allah. Ha, huyo unayemuomba ni Allah ama ni min duni Allah? Min duni Allah. Man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Aya ngapi katika Quran zazungumza hili jambo? Nyingi sana. Lakini pamoja na hayo bado kuna watu wapotea. Mithalu dhalika, tuchukulie mfano katika hiyo. Al-aslu al-awwal alladhi sayati al-kalamu anhu, msingi wa kwanza ambao utakuja tutazungumzia hapa mbele, wa huwa ikhlasu ad-dini lillahi wa bayanu dhiddihi alladhi huwa ash-shirk, nao ni kumtakasia amal Allah na kubainisha kinyume chake ambacho ni shirki. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: وغالب صور Quran بل كل سورة في Quran فهي متضمنة لنوع التوحيد. الإمام ابن القيم رحمه الله أسمى nyingi katika sura za Quran, bali kila sura katika Quran ndani yake imebeba aina mbili za tauhid, na hii ni kwa kuzingatia tauhidul ma'rifati wal ithbat na tauhidul iradati wat talab. Tauhidul ma'rifati wal ithbat yajulikana pia kama at-tauhidul ilmi, ndani yake ingia tauhidul rububiyya, tauhidul asma was sifat, na tauhidul iradati wat talab ambayo ingia ndani yake at-tauhidul amali inayojulikana kama tauhidul ibada ama tauhidul uluhiyya. Kwa wanaovyuoni wengine ugawanya tauhid vigawanyo viwili, wakataja vigawanyo hivi, ile ya kwanza ikiingia zile mbili na hii moja. Tauhidul ma'rifati wal ithbat nao ni tauhidi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala hujulikana kwa rububiyya na al-asma was sifat, na hii ndio ilikuja katika aya ya mwisho ya suratu at-Talaq, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu wa ma'rifa lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Hii ni tauhidul ma'rifati wal ithbat, ambayo yajulikana kama at-tauhid al-ilmi, kwa sababu huwezi kujua majina na sifa za Allah isipokuwa kufanya nini? Ukimsoma. Na ni mojawapo katika malengo ya kuumbwa wanadamu kumtambua Allah. Khalaqa lita'lamu. Na aina ya pili ya tauhid inayokusudiwa hapa na Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, tauhidul iradati wat-talab. Na hii yazunguka katika nia na talab, zile ibada ambazo atakiwa mja kumfanyia Mola wake, yajulikana kama at-tauhidul amali, tauhid ya matendo ya mja. Na hii dalili yake, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa nipokeshe mimi katika ibada. Hizi ndio aina mbili za tauhid zilizotaja hapa, mutadhamminatun li naw'i at-tauhid. Na ile ya kwanza kama tulivyotaja, tauhid al-ma'rifati wal ithbat, ndani yake iko tauhid ar-rububiyya na tauhid al-asma was sifat. Na tauhid al-iradati wat-talab ambayo ndio tauhid al-amali, ndani yake kuna tauhid al-uluhiyya ama tauhid al-ibada, kumtakasia Allah ibada. Kwa hivyo Qur'ani nzima kila sura imekusanya ndani yake aina hizi za tauhid. Bal naqulu qawlan kulliyan, ona asema maneno ambayo yakusanya kwa mara moja. Inna kulla ayatin fil Quran, wacha sura, kila aya katika Quran fahiya mutadhamminatun litawhidi shahidatun bihi da'iyatun ilayhi. Kila aya katika Quran ndani yake muna tauhid. Hata wasariqu wasariqatu, naam, ndani yake kuna tauhid. Faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Yaishia vipi aya? Wallahu azizun hakim. Kuna tauhid ndani yake. Bali kule kusimamisha haddi ya yule anayeiba ni katika haki ya nini? Ya tauhid. Taja aya yote katika Quran utakuta kuwa ndani yake kuna tauhid. Tauhid imezungumzwa hivi, subhanallah. Kisha waje kumsikia khurafi akwambia kila siku tauhid tauhid, kelele tu. Kuna mmoja msikia sema kelele tu, tauhid tauhid, kelele tu. Ah, tauhid kelele. Nasallallahu alafiyata wassalam. Qur'an nzima zungumzia tauhid mwanzo mpaka mwisho. Kwa Qur'an nzima piga kelele. Wallahi akhi, kuna watu wasema maneno hata hawafikirii. Kabla wewe kuzungumza mwanzo fikiria. Ikiwa kila aya katika Qur'ani yazungumzia tauhid, kisha uje useme maneno ya kejeli kama haya kwa ajili ya kitu ambacho ametumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote kabla yake kwa ajili yake. Kwa Nuh alikuwa akipiga kelele, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, miaka 950. Si kelele. Ukitaka kujua kwa nini wasema kelele, ngoja mtu apandishe majini kisha umsomee Qur'an. Akianza kuchomeka vile, yuwasikia kama kelele, sio? Achomwa achomwa. Basi ndio hawa jamaa zetu wakisikia tauhidi ya pambano ya watia uchungwe, kwa sababu wajijua wazi wako kwenye kuabudu wasiokuwa Allah katika wafu. Hao waabudu wa mizimu, waabudu wa mizimu, yani watu waabudu maiti, waabudu sijui vituko gani, alafu kila kitu kwao ni ibada. Uangalia mfano misikitini, msikiti Makuraish wakati walivyokuwa wao ndio wako katika Al-Kaaba pale na Masjid al-Haram, katika shirki yao walikuwa wakiswali, lakini swala yao ilikuwa ya ajabu sana. Si ati Makuraish walikuwa waswali, wahiji, wafanya haji, wafanya umra. Na wewe soma kwenye sera utapata katika watu ambao walikuwa wakati wa jahilia waenda umra, waenda haji, hivi vilivyo zile bakia bakia katika yale yaliyokuwa wakati wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam walikuwa waendelea nazo, lakini ziko tofauti. Wao wameharibu, wametia bid'a ndani yake wakaharibu. Sasa swala pia walikuwa wakiswali. Mnajua Makuraish walikuwa wakiswali? Nani ajua dalili kwa Makuraish walikuwa wakiswali? Atutajie. Makuraish walikuwa wakiswali pale Al-Kaaba.
Na najua wama kana salatuhum 'inda albayti illa mukaan wa tasdiya. Allah sentaji sala. Wama kana salatuhum 'inda albayti, barakallahu fik, haikuwa swala yao katika al-Kaaba, nyumba ya Allah. Walikuwa wakifanya vitu viwili, mukaan wa tasdiya. Hawa jamaa walikuwa wakipiga mbinja na wakipiga na nini na makofi. Yani swala yao wapiga makofi huku wapiga makofi, ndio swala hiyo. Allah akaisimanga hii tabia yao hii ya kupiga makofi na nini na mbinja. Mbinja watumia mdomo wao, eh? Mwarabu yuaja pale na mdomo wake mwenyewe apiga mbinja zake akipiga makofi. Allah akasema hizi ibada gani zofanywa msikitini? Inda albaiti. Sasa ikiwa mpigaji makofi na mbinja jamaa amezungumzwa kwenye Quran na maneno haya makali, apigaye twari na naye ambiweje? Hebu niwaulize nyinyi, sio muelewa hapa? Apiga mbinja na makofi apondwa, azungumzwa ndani ya Quran. Mwingine anaona yale makofi hayatoshi, aja na twari ndani ya msikiti. Ama hii aya hawaioni. Ndio maana naambia maneno yako wazi, aya iko wazi ya Quran. Aja na twari lake mwenyewe kubwa, akalitengeza, kalichoma kweli kweli mwezi mzima, latiwa na viboksi kule juu, sijui vituko gani watia kule, alafu yatiwa sijui na vibamba vile, au na raha yeye mwenyewe akaenda pale ajulia kuna namna wafanya mpaka kidole kiona krrr krrr, sijui wafanya vipi, alatikisika hivi, au na raha asifio yule jamaa wa Kigoma, yule jamaa wa twari, kila mmoja na yake. Na kuna twari hilo na kuna kigoma. Sasa kile kigoma kidogo kile pia kina biti yake kando ndani ya msikiti. Kile kigoma chapigwa na wale watu ambao mkono wao migumu ishakomaa ile, maanake kigumu chapigwa kweli kweli, paka paka paka. Na kuna mwingine yeye mutakhasis, yeye wapiga ile flute ile waita nai, sio waita nini, samai, ile flute ile sijui waita nini, kasba ile, ile yuipiga kwa ustadi kabisa ndani ya msikiti. Na nishaona nyingine, hii ilikuwa si msikitini, lakini ilikuwa ni nje, apiga lile gita lile la kuweka shingoni, sijui ile itwaje lile gita, apiga vuru, jamaa wako pale wafurahika. Hawaitwa mahurafi ndini. Mwenye akili afikirie. Ndio haya mambo ya kustaajabisha, wallahi yastaajabisha. Yani wewe kwa akili yako Muislamu, mimi nakuzungumza wewe unayewafuata mahurafi, huwezi kukaa chini ukafikiria. Qul innama a'idhukum biwahida, mimi na Allah nawapa mawaidha kwa jambo moja, an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Hebu ketini kwa ajili ya Allah, wawili wawili wenye akili muzingatie, au mmoja mtu akae kando afikirie, kweli hii ni dini hii? Kaa chini tu ufikirie pole pole. Wewe usinisikilize mimi Wahabi, sio Wahabi, Wahabi kelele, sio huyu Wahabi. Wewe wacha kunisikia mimi ninazungumza, usingine nazungumza maneno makali, lakini nawaambia yabidi, maana wakati mwingine unaweza kuwa mgonjwa wewe mpaka wabebwa hivi wapeleke hospitali. Ukifika kule yule daktari ana huruma kudunga sindano, hana huruma. Yabidi udungwe sindano wakati mwingine ndio upoe. Sasa haya maneno yetu wakati mwingine ni kama sindano, chukulia wewe, inkudunga kwenye makalio, kwenye mkono, umedungwa kweli yaumiza, lakini siku ya pili utaamka salama biidhnillah. Sasa maneno ya Ahlus-Sunna yaweza kukuchoma ya kiasi fulani. Najua nikisema maneno ya Sheikh al-Islam Taymiyyah rahimahullah kuwa albid'atu maqrunatun bil hamaqa, ya kuchoma, najua mimi, lakini ni ile kukuamsha zile hisia zako, uamke ufikirie, mbona sisi tunaitwa stupid na Sheikh al-Islam? Kwa nini? Kwa nini al-Imam Shafi'i pia antuita hivyo hivyo? Asema idha tasawafa ar-rajulu fi as-sabah lam ya'ti adh-dhuhr illa huwa ahmaq. Akiwa mtu msufi asubuhi haifiki adhuhuri isipokuwa shakuwa stupid. Maneno ya Imam Shafi tu, mimi naitia Kiingereza tu hapa, natia stupid Kiingereza, lakini maneno ya Imam Shafi haya, usifikirie yetu wala si Imam Shafi yote, yule yule Imam Shafi ambaye nyinyi mwasema mwamfuata, huyo huyo.
Ndio sema maneno haya. Kwa nini Al-Imam Shafi antuita sisi stupid? Kaa chini fikiria, utaelewa kuna mambo mengi mwayafanya ambayo yamewafanya hao mabwana wakubwa wanaovioni wawaite nyinyi kwa maneno kama haya. Wallahu almusta'an. Huu mfano kautaja al-Imam Ibn Qayyim akasema, bal naqulu qawlan kulliyan inna kulla ayatin fil Quran fahiya mutadamminatun lit-tauhid shahidatun bihi da'iyatun ilayhi. Kila aya katika Quran imo tauhid ndani yake, ni ushahidi wa tauhidi, bali yalingania katika tauhid. Fahadhihi al-usul buyinat bayanan wadihan la khafaa fihi, misingi hii imebainishwa ubainifu wa wazi kabisa, hakuna kinachofichika. Walaysa hadha albayanu li ahli alilmi faqat, na ubainifu si kwa wanawavyuoni peke yake, la bal yafhamuha kullu man yafhamu al-lisan al-arabi alladhi unzila bihi al-Quran al-Karim, bali afahamu kila anaelewa lugha ya Kiarabu. Aelewa, si kwa kuwa ataelewa lugha ya Kiarabu nahwu na sarfu na balagha, aelewa tu lugha ya Kiarabu. Kama ameishi nchi ya Kiarabu kwa mfano, asikia maneno ya Kiarabu ameelewa, yatosheleza kumfanya yeye akaelewa kile kinachozungumzwa nini pale kwa usahali kabisa. Qawluhu rahimahullah, thumma ba'da hadha kullihi ghalita fiha kathiru min adhkiyai alalam. Kuanzia hapa mpaka mwisho wa maelezo ya huu utangulizi, tutajaribu insha Allah taala tumalizie katika kikao cha kesho insha Allah taala, idha ahyana Allah. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.